CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Abdul Kambaya. Aliyosema Bobali hapa, ziara zote alizozifanya hapa akiwa mwenyekiti wa vijana, mimi ndio nilikuwa mkurugenzi wa habari nafuatana naye kwenye wilaya hii. Mnanifahamu eh? Sasa leo sitafanya ile hotuba ya Ndute kwa sababu mwenezi yuko hapa na inachukua muda mrefu. Lakini nataka tushirikiane jambo moja tu. Hapa kuna watu wanadhani ukiwa CCM ni kama vile uko kwenye chama kinachoweza kukupeleka motoni kwa kuwa tu uko CCM. Na ukiwa chama kile kingine wanadhani ni kama vile wanaweza kwenda peponi kwa sababu wako kwenye chama hicho. Sasa hotuba yangu nataka ianzie hapa kwa dakika 3 na nusu. Sio Tanzania, dunia nzima hakuna chama cha siasa kinachoweza kikakufikisha peponi, wala hakuna chama cha siasa kinachoweza kikakupeleka motoni. Peponi na motoni utakwenda kwa matendo yako. Sisi tunashughulika na kuboresha maisha yako ukiwa hapa duniani. Ukifa wewe na Mungu wako, sio sababu ya CCM wala iko chama kingine. Jambo la kwanza. La pili, tofauti yetu sisi na vyama vingine, sisi CCM, sisi tunataka ninyi wa Tanzania muamini kwamba swala la maendeleo sio swala la amri. Na hapa kwa sababu kuna watu nikiongea lugha fulani watanielewa vizuri zaidi, ngoja niitumie hiyo. Sio swala la fi'lul amri, sio swala la kulazimisha kutoa amri, hapana. Maendeleo ni swala la prosesi, mchakato. Wasikudanganyeni kwamba wakija wakapata kuongoza nchi basi wanaweza wakalenda maendeleo kwa pamoja, ile kusema kun fayakun, haiwezekani. Lazima upite kwenye utaratibu, kwenye mchakato. Na mchakato mzuri unaelezwa na Chama cha Mapinduzi namna ya kuyafikia maendeleo, sio vyama vya upinzani. Sasa lakini taabu ninayoipata, pamoja na mambo mazuri yalielezwa na mkuu wa mkoa hapa, mbunge wenu Kuchauka amesema, Bobali ameleta baadhi ya takwimu, lakini wako watu ni kama vile hawaoni ama hawasikii. Sasa sifahamu kwa utaratibu gani, kwa sababu moja, mtu unapokuwa na shida, kanuni ya maisha inakutaka umfate mtu mwenye uwezo wa kutatua hiyo shida, sio umfate mtu ambaye hana uwezo. Nataka nirudie tena. Unapokuwa umepata tabu ndani kwako, huna sukari, huna chumvi, mtoto hana ada, hana nini, lazima macho yako yatazame katika majirani zako, ni nani anayeweza akatatua tatizo hilo. Bila shaka utaenda kumfuata anayeweza kutatua tatizo hilo. Na kwa vyama hivi tulivyonavyo Tanzania, chama kinachoweza kutatua matatizo ya Tanzania ni Chama cha Mapinduzi, si chama kingine chochote. Mtakuwa mnafanya makosa sana. Mtakuwa mnafanya makosa sana mkiamini matatizo yenu yanaweza yakaondoka kwa sababu ya kusali makanisani na msikitini. Hapana, kanuni za maisha kuna mambo mawili. Kuondosha katika jambo linalokupa matatizo, unafata kanuni mbili. Ya kwanza, ulete jitihada. Ya pili, umuombe Mungu kutokana na jitihada hiyo unayoleta ndio unaokoka kwenye hayo matatizo. Takupa mfano. Mnaishi hapa kwenye mbuga, wilaya yenu imepakana na mbuga Selous. Unakwenda kutafuta kuni huko mbugani ama kitoweo, unakutana na simba. Ukikutana na simba, kanuni ya kwanza ulete nini? Jitihada. Ukimbie, sio uombe. Uanze kukimbia ndio jitihada. Halafu kinachofuata sasa, kama una maneno ya Biblia utayakumbuka. Kama una Yasini kichwani ndio itakuja. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Huku unakimbia, lakini sio umesimama. Yaani huwezi ukaenda kanisani pale unataka maisha yaende vizuri, alafu kazi yako kuimba tu moyo wangu moyo wangu sifa mpe Yesu, upate chakula? Hapana, huwezi. Nenda katafute.
Mkitaka maendeleo njooni kwenye Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine havina uwezo wa kuwafikisha huko. Mteni, kapigeni kura, kiungeni mkono Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tuweze kuendeleza pale tulipoishia. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.